Shema Maloni Fondo ale aliyotufanyiaga ndio amekuja hapa. Makosa lazima ujue kwamba kwa nini anatokea makosa ya namna hii, kila siku anajirudia. Ni mchezo wa mpira ndio. Sawa, lazima uangalie kwamba unajirudia kila wakati. Kwani yani huo kwenye pressure alau upate hizo pointi tatu. Leo hii unakuja kuambulia pointi moja. Ni uzembe mkubwa ambao hujawahi kutokea Simba.
Kwa tunafuzu hatufuzu?
Wewe utafuzu kwa pointi gani? Tungepata pointi tatu hapa tungefuzu. Lakini leo hii tumeambulia pointi moja tena tuko nyumbani, umeshatangulia goli mbili nyumbani kipindi cha kwanza. Watu wamejitahidi, wamepambana, goli mbili zimepatikana kipindi cha kwanza.
Kuna alama sita ziko mbele.
Alama sita zitatusaidia nini?
Angola tatu, nyumbani tatu.
Sio rahisi. Yaani kama mpira huu unacheza nyumbani kwako hivi, wewe ugenini utacheza hivi? Ndugu zangu, Mpira Simba tumeshafeli.
Ndio.
Aliotuloga tunamuomba chonde chonde, tutachanga hata pesa. Huyu mganga wao aliotuletea sisi ambao wanatufelisha kila kukicha. Wachezaji wetu baada ya kupiga mpira mbele unarudisha mpira nyuma. Kwa kweli hatuwezi kutoboa kwa mtindo huu. Ndugu zangu, waandishi wa habari, sikufichi, sio wafichi nyinyi ndugu zanguni. Mganga alio, yaani mchawi anayotulogea timu yetu, nikimbaini huyo ninaenda kulipuka naye bomu.
Unahisi anatoka wapi?
Yupo, wapo tena upande wa pili. Mimi najua kabisa wapo tena upande wa pili. Nakwambia wapo kwa sababu upande wa pili wana mtu wao ambao wanamtumia kutuzoofisha sisi, lakini na imani ya kwamba haya mambo wanayotufanyia kwa kweli roho inauma sana.
Upande gani? Upande gani huo?
Hapa nyumbani kwa Mkapa inakuwa hivi kwa kweli, roho inatuuma sana kwa kweli. Wallahi nakwambieni kwa mtindo kama huu, hebu niambieni viongozi mko wapi? Viongozi angalieni makosa, wachezaji wanatufelisha. Nani wanaowaroga wachezaji hao mpaka wanarudisha mpira nyuma, tunaenda kufungwa sisi wenyewe. Unashinda kubutoa mpira uende mbele huko unakuja kuleta.
Usilie, usilie. Pole pole pole.
Mimi sielewi kwa kweli, mimi sielewi. Sielewi kabisa. Ni kweli tunaumia sana sisi kama watu washabiki. Si ndio tunaoingia uwanjani, si ndio tunaopambana kwa ajili ya timu yetu ikae vizuri, lakini kwa nini? Ni nini kinachotufelisha kila kukicha? Sisi tunafeli kila kukicha, kwa nini? Inatuumiza sana sisi. Kila siku sisi tunaacha kazi zetu tunakuja uwanjani, tunakuta malolosi kama haya. Nini sasa? Tumeshapata pointi tatu leo unaachia magoli, tunakuja kufungwa sisi tunarudisha magoli. Na hii chupuchupu ya golikipa yetu kupata penati na kupangua penati. Ingekuwa hivyo sisi tuko tumekosa hata hiyo penati, hata hiyo pointi moja.
Chama sikaja Chama ligi mabingwa.
Chama amekuja, lakini alichokifanya Chama ni kikubwa. Chama amefanya kazi kubwa.
Ndio.
Yaani kule nyuma tu ndio Kante ametufelisha. Ina maana wale kupata goli la kwanza wale ndio chanzo cha kupata goli la pili. Chanzo cha kupata goli la pili. Kante, kwa nini usipiga mpira uende huko mbele, unakuja kupiga mpira uende nyuma? Matokeo yake unaleta mambo kama haya ajabu. Sisi tunakuja kutoa suluhu mambo gani hayo? Maoni kwa viongozi jamani, watuangalie. Kama kuna kamati ya ufundi haifanyi kazi, mnalipa pesa za bure, watimueni hiyo kamati ya ufundi. Si tuko mashabiki tuna uchungu na timu yetu. Leo hii mimi natoa machozi, hajafa baba yangu wala hajafa mama yangu. Leo hii natoa machozi namna hii kwa ajili ya Simba yangu.
Na mtu mzima, mtu mzima kabisa anatoa machozi.
Kwa nini? Mimi natoa machozi kwa ajili ya Simba. Kwa sababu gani? Viongozi watuangalie jamani. Mimi kama Sako Simba nasema hivi, nitakuja kulia na mtu kwa mtindo huu. Haiwezekani. Sisi tunapata shida. Tunatembea na timu mkoani. Tunaenda kila sehemu na timu yetu. Kama kamati ya ufundi haifanyi kazi vizuri, hawalipi hela ili kuzuia kupata fedheha kama hii, waache. Sisi kamati ya ufundi tunaiweza. Nitaacha kuvunjika moyo leo na pointi moja nyumbani. Hakuna Simba kama hii ambayo imetufelisha kama hii. Ndio Simba ya kwanza kutufelisha. Wewe mechi nne unapata pointi moja, umeshawahi kuona wapi Simba hii? Hii imekuwa Simba unyau tena hii.
Sasa kwa nini kifanyike sasa?
Nini kifanyike? Viongozi kwanza pale mbele maelewano yawepo. Hebu watuambie wachezaji hawa mnawapa posho zao? Kama mwapi posho zao, hawezi kucheza juu ya kiwango, atacheza chini ya kiwango. Kama posho hawapi, watacheza chini ya kiwango. Ila kama wanawapa posho wanajituma. Haiwezekani, wanajituma.
Kwa sababu hawapi posho, ndio maana watuambie, kwa sababu mshahara unaweza ukaenda kushtaki FIFA au CAS.